Wanasiasa, naomba niwaombe, mkizidi kulumbana sasa, tutawaambia kaeni pembeni, tuichukue nchi yetu hii. Tunawaambieni nani wanasiasa, sijui mnaelewa. Na uwezo huo tunao. Kama tuna uwezo wa kuomba mvua ikaja, tutashindwa kuomba amani ikaja? Wanasiasa ndio wanaotuvuruga. Mwana vijana pale, mwanasiasa akasimama anazungumza kwa sababu wako upande wake, wanaanza kushangilia. Wakati tumeletwa kwenye swala zuri tu la mheshimiwa nani mwenyekiti hapa anazungumza, anasema bana, tulitakiwa tuzungumzie mambo ya amani. Na ndio maana tumekaa hapa sisi tunashangaa watu baada ya kuzungumzia swala la amani na amani inatoweka. Mmeona siku ile imefikia askari wanakuja kule Sumbawanga wenyeji wanakuja kufanya nani ule msako. Tumenyosha mikono, mimi chifu nimenyosha mikono, naambia jamani, mimi ni chifu na fimbo zangu, mimi ni chifu, ndipo nilipopona. Lakini walikuwa wanaingia kwa sababu mimi mwenyewe nimejionea matukio yaliyotokea. Vijana tumewekewa taa nzuri pale, wanataka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, wanataka kwanza kuzifungua zile taa tuanze kuzivunja. Nikamwambia nyie mnataka kuvunja taa kwa nini wakati tumewekewa miundo mbinu mizuri? Sasa hivi ukipita pale kwenye ikulu yangu pale panapendeza, yani unaweza hata saa 10 unakaa pale nje unafurahi kwa sababu kuna mwanga. Kwa hiyo ni waombe wanasiasa, ili swala tunalizungumza kwa uchungu mkubwa sana. Embu acheni amani hii itawale. Mheshimiwa DC, ya kwangu hayo.